Ni katika gereza kuu la Machakos. Wafungwa hapa wakisifu jina la Kristo Yesu kama ilivyo kawaida yao wanapotembelewa na wageni.
Yesu ametenda mema.
Ikawa ni furaha na deremo kwao, kwani watasherehekea msimu wa Krismasi kama wengine pale nyumbani. Akizungumza alipotembelea gereza hilo kutoa chakula kama mchango wake wa Krismasi kwa wafungwa zaidi ya 800, Waziri Daktari Daniel Yumbya aliandamana na wakurugenzi wa huduma za matibabu, uunguzi na afisa mkuu wa afya ili kusherehekea Krismasi kwa pamoja.
Ni wafadhili tumeweza kudonate bales za unga wa chapati, bales nane ama saba, ili tuweze kusherekea pamoja na hao wafungwa. Wakati ambapo nimeongea na gavana nikamjulisha natembelea hapa, aliniambia na yeye ametoa kilo 50, hiyo ni kama ng'ombe moja, ili ikuje ipewe wafungwa ili wakati wa Krismasi waweze kusherekea pamoja nasi.
Akizungumza nao, Waziri Yumbya aliwashauri wafungwa kurekebisha tabia na kuzidi kujifunza mambo mema ili kujiendeleza baada ya maisha ya gerezani.
Mahali kama hapa, mtu mmoja aliniambia ya kwamba unapoenda kwa safari, unapopatana na mtu, unapojikuta kwa hali iwe liwe liwalo, ni vizuri kujifunza. Kwa hivyo ningependa mchukue nafasi hii yenu ambao mumekuwa hapa kama nafasi ya kujifunza, kurekebisha mwenendo, kujifunza jambo nzuri ambalo utatoka nalo hapa katika gereza la Machakos.
Yumbya aliahidi kuwa atashirikiana na Wizara ya Maji kaunti ya Machakos kushughulikia suala la maji safi ili kuepuka mikurupuko ya magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji chafu.
Korela ambayo ilianzia hapa, na hiyo korela tuligundua ya kwamba ilisababishwa na maji ambayo yanaletwa hapa kwa malori. Hivyo basi tumeweza kuwasiliana na Wizara ya Afya na tukakubaliana Wizara ya Maji, tukakubaliana kwamba katika muda wa wiki 3 wataweza kuhakikisha kwamba maji sasa ya mifereji ndio inaletwa na ile kampuni inaleta maji hapa ili tuweze kuzuia kuzuka kwa magonjwa wakati mwingine. Jambo lile.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.